Habari ya saizi ndugu zangu wana Rorya na Watanzania wote kwa ujumla. Mimi kwa majina naitwa Jafari Wambura Chege, ni mbunge wa jimbo la Rorya. Leo hii tarehe 18 nimeona nilisemee hili ambalo kimsingi limekuwa likizungumzwa sana na wananchi wa jimbo langu la Rorya, hasa upoteaji wa gari la V8 Land Cruiser iliyonunuliwa mwaka 2009. 2009 halmashauri kupitia baraza la madiwani walipitisha idhini ya kununua magari mawili kutoka Toyota Hilux. Gari ya kwanza ilikuwa ni Hilux yenye usajili 6676 na gari ya pili ilikuwa ni V8 Land Cruiser 6675. Mwenyekiti wetu wa chama ambaye kipindi hicho alikuwa ni mwenyekiti wa halmashauri anadhihirisha pasipo shaka kwamba gari hizi zilinunuliwa na yeye kama mwenyekiti alikabidhiwa, na ni mmoja wapo hii ya V8 amekuwa akitumia kwa muda wote. Gari yetu ya V8 ni fedha ilitoka serikalini. Mheshimiwa Rais kipindi hicho akiwa bado ni waziri aliona kuna umuhimu wa halmashauri angalau kupata magari haya kwa ajili ya kutumiwa pale na kwa maana ofisi ya mkurugenzi. Lakini leo hii wananchi wamekuwa wakihoji gari hii ya V8 Land Cruiser yenye usajili wa 6675 ipo wapi? Nimefanya mawasiliano na mkurugenzi wa halmashauri na yeye mwenyewe hajui gari iko wapi, na amekuwa akihoji hii gari ni ipi, na kipindi hicho kipindi anakabidhiwa ofisi anasema hakuwahi kuiona. Sasa utaweza kuona kama mkurugenzi anasema hakuwahi kuiona, lakini fedha ya serikali imetoka kwenda kununua gari na gari ilitumiwa na mwenyekiti wetu huyu, anadhihirisha kwa maana mwenyekiti wa CCM ambaye kipindi alikuwa ni mwenyekiti wa halmashauri ametumia akiwa kama mwenyekiti wa halmashauri. Sasa unajiuliza hiyo gari imepoteaje, kimekwaje kimacho na imepotea vipi? Na kimsingi hii ni mali ya serikali. Ni gari ambazo tuliletewa na Mheshimiwa Rais wetu na serikali kwa ujumla ili isaidie wananchi, lakini pia isaidie ofisi ya mkurugenzi. Sasa kama mali ya serikali inapotea alafu kila mtu anaulizana hii gari hajui, mkurugenzi anasema haifahamu, mwenyekiti wa halmashauri kipindi anasema nimenunua gari mwenyewe na nimepitisha haya malipo. Nikasema mimi kama mwakilishi nijitokeze hadharani niombe serikali yetu hii pendwa, ili waone hasa ofisi ya TAMISEMI. Mheshimiwa Waziri Jafo, kama unaweza kulisikia hili, naomba hii uivalie na uichukulie kwa uchungu mkubwa sana. Kama ni fedha ilitoka ya serikali kununua gari alafu gari haionekani, niombe nichukue jukumu hili kukuomba, kama mwenyewe unaweza ukafika halmashauri ya Rorya au ukatuma timu kwenda kujiridhisha na kuthibitisha fedha ya serikali iliyotoka kununua hii gari iko wapi hiyo gari mpaka sasa, na nani anayo, ameichukua kwa maslahi yapi na ameichukua kwa ruhusa ipi, kwa sababu tayari inaingia kwenye mali na ni nyaraka za serikali hizi. Hiyo moja, ni uchukue nafasi kukuomba sana Mheshimiwa Jafo, pote ulipo ichukulie kwa uchungu mkubwa sana, kwa sababu tumekuwa tukihoji sisi kama wananchi kwa muda mrefu, lakini hatupati majibu. Lakini pili, nichukue nafasi pia kuomba ofisi ya CAG, ofisi ya ukaguzi, wao wamekuwa wakipita wakifanya ukaguzi kupitia hizi halmashauri. Kama alipita akaiona hii gari, taarifa yake ikoje? Nini amesema upande wetu sisi wa serikali? Ni kweli hii gari haikuwepo, na kama ilinunuliwa kama na ikapata usajili wa SM 6675 kwa maana ni mali ya halmashauri, nani alipitisha idhini ya kuiuza hii gari? Ni baraza la madiwani? Ni mkurugenzi mwenyewe? Na alipitisha kuuza gari kwa maslahi yapi? Kwa sababu ukipata historia hii gari ni gari ya 2009 tu, 2010 ikapata hitilafu kidogo kwenye pampu ya mafuta, ikapaki toka 2010. Ni gari mpya kabisa ambayo imetembea sio chini ya mwaka, sio zaidi ya mwaka mzima. Kwa hiyo ilikuwa ni gari mpya kabisa tulionunua. Gari imenunua mwaka mzima, imetumika ndani ya mwaka mmoja, imepotea katika mazingira ambayo kila mtu leo ukimhoji hapati jibu. Chukua nafasi kuomba zote hizi mamlaka mbili, ofisi ya CAG na ofisi ya waziri na waziri wa TAMISEMI, waone namna gani watatusaidia kupata gari ambayo ni mali yetu sisi, ili irudi na serikali na wananchi kwa ujumla waweze kufaidika na gari hili.